Karibu na karibuni tena kwenye hii channel. Leo nitaonyesha ni jinsi gani napangusa makeup yangu. Naanza kupangusa makeup kwa kutumia kwanza, kabla ya kutumia wipes, natumia either mafuta ya nazi au Johnsons Baby Oil. Napaka uso mzima kama mwari wa Kimakonde vile nataka kwenda kuuzwa, na isiriba, na changanya changanya uso wangu ulainike, napangusa kope, nazitoa kope, and then nachukua wipes. Naanza kupangusa yale mafuta na foundation iliyokuwepo kwenye uso. Nimechunguza this tricks works really well kwa sababu foundation yote inatoka, ni makeup yote inatoka, iwe ni eyeshadow, mascara, wanja ulopaka, kama ni walulu, wa nyusi, wa chini ya macho, everything comes out kwa sababu mafuta yanasaidia kulainisha all that makeup. And besides, mafuta nayotumia ni either kama ninavyosema Johnsons Baby Oil ama mafuta ya nazi. Kwa mtu ambaye atatumia this technique, na kushauri usije ukatafuta mafuta ya kupikia ukapaka usoni ukasema unatokea makeup. Matatizo ya kukutokezea, naomba usije ukanifuata mimi. Unaiona hiyo scrub? Hiyo scrub ni ya sandalwood. Sandalwood ni liwa, ni body and face scrub. So after kupangusa uso wangu na wipes, huwa naingia na hii scrub, alafu natumia hiyo spinning brush, nimenunua kama 25,000 na ile scrub nimenunua kama 10,000. Hii ni kama zile gloves vingine naona watu wengine wanavaa za mkono, zile gloves za mkono, alafu unasugua uso, una scrub uso, au wengine pia tunatumia hivi hivi bila kuvaa kitu chochote, tunaweka scrub yetu alafu tunasugua uso. So it's the same process. Kama huna hii kibrush, there is no difference, it's just the same. Mimi ni urahisi wangu ndo ninavyotumia hivi. Then wipes ambazo utakuwa unapangusia uso, nilisahau kumention, unaweza ukatumia wipes zozote. Kama utapata wipes za kufutia makeup special ni nzuri, ama baby wipes pia ni nzuri. Hizi za kwangu mimi ni za aloe vera. This is what I stick to. I like to stick na vitu ambavyo kidogo viko on the nature side, aloe vera, sandalwood, turmeric. Those are the things ambazo najaribu kuincorporate sana in my skin routine. Nikimaliza kuscrub uso wangu, nitaenda kuosha uso ama nitaoga, depends on nitakavyojisikia. Anyway, alafu nitapaka uso wangu mafuta yayo ya Farsali Gold Elixir Face Oil kwenye uso na kwenye lips, just kulainisha uso wangu because uso wangu utakuwa ni mkavu sana baada ya kuoga na kufanya scrub and all that. Kwa hiyo just wanna soften up my face. Alafu kwa hapo kwa siku ya leo ndo nimeshamaliza, nasinzia, nataka kulala. So I hope you guys like the video. See you next time in my next video. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare, kucomment na kuambia what about this channel. Bye.